Wakati jamii ikihangaika na kuhadaika kuondoa baadhi ya vitendo ambavyo si rafiki, si vya kiungwana, si vya busara na si utamaduni wetu nchini Tanzania, wengine wamekuwa wakizungumza kauli ambazo zimekuwa ni za changamoto na kuzua ukakasi zaidi katika jamii. Moja kati ya vitu ambavyo Tanzania imekuwa ikipiga sana vita ni hizi tabia ambazo hazipo katika jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Kwa mfano, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza kafanyika yakasameheka na kuzoeleka katika jamii yetu, lakini kuna baadhi ya mambo mtu akiyafanya tunaona ni ya ajabu sana. Kwa bahati mbaya, kadri teknolojia inavyozidi kukua, mabadiliko ya vijana na tabia zao pia yanabadilika kwa kasi sana. Mambo yaliyokuwa ya ajabu siku hizi yamefanyika kuwa ya kawaida, na yale yaliyokuwa ya kawaida sana yanaonekana ni ushamba, na kukamatia ama kushikilia kusimama na maadili unaonekana pia umepitwa na wakati. Ni vitu ambavyo jamii inakuwa na changamoto kubwa sana. Lakini kilio cha baba zetu, kilio cha wazazi, kilio cha wazee wa zamani kwa sasa, hususan katika maisha ya vijana wao kwa sasa, ni kuona wakirudi katika amani, wakirudi katika furaha, wakirudi katika maisha halisi ambayo Mtanzania anatakiwa kuyaishi. Lakini imekuwa ni shida kubwa sana katika kipindi hiki ambako janga kubwa la matukio ya ajabu na ya kutisha yakiendelea katika jamii zetu husika. Juma Lokole ameishangaza jamii ya Kitanzania kutokana na kile ambacho amekiandika. Amekuja kutoa tafsiri mbaya zaidi mpaka wengine wanahisi kile alichokuwa akisemwa zamani, kile alichokuwa akihisiwa, basi huenda ni cha kweli. Inakuwaje anamwambia kauli kama hizi mwanaume mwenzie? Huenda akawa katika maana nzuri tu ambayo mimi na wewe tunaweza tukaambiana, lakini namna ambavyo ameufikisha huo ujumbe ndio umekuja kuleta maswali makubwa zaidi. Unajua ni nini alichokisema Juma Lokole kuhusiana na Diamond Platnumz, bosi na CEO wa Wasafi Classic Baby, yani WCB? Je, ni sahihi au si sahihi? Ni nini hicho hasa mpaka leo kishtue watu wengi sana na kuandika comments nzito ambazo hata kuzisoma uziwezi? Ungana nami sambamba nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Kama hali yako si njema, nikwambie Mwenyezi Mungu akurejeshee heri katika afya yako, lakini pia uwe na siha njema ili tuendelee kuwa sambamba katika ulimwengu wa burudani, matukio na taarifa mbalimbali zinazokujia hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele itakayokujia, huku ukitufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Leo ni moja kati ya siku ambazo mimi mwenyewe mwili umesisimka, lakini pia nimesikitishwa juu ya kauli ambayo Juma Lokole ameitoa. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya kawaida tunavisikia sana kwa sababu masikio yamekuwa yakisikia, lakini kama hujawahi kutenda kitu cha namna hiyo alafu ukashuhudia ama ukapata picha namna kinavyofanyika, nadhani unaweza ukaogopa sana. Juma Lokole kipindi cha nyuma amewahi kuwa na changamoto kubwa sana, huku akisemwa sana na mitandao ya kijamii, mitandao mingi ya kimbea wakimtuhumu kujihusisha na tabia chafu za kimahusiano ambazo wengi zinakemewa vikali zaidi nchini Tanzania. Of course amepinga sana hilo, lakini mbaya zaidi ni aina ya watu ambao anakuwa nao na tabia alizokuwa nazo. Juma amekuwa akinengua hadharani kama watoto wa kike, jambo ambalo wengi wakiwa wameweka maswali sana juu ya tabia hiyo, na amekuwa akisemwa mno, huku pia na yeye haachi kabisa, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao ana hang nao ama anazurura nao wamekuwa ni hao wa kike. Sasa leo ameenda extra zaidi na amekuwa katika changamoto mbaya zaidi, kwa sababu amefanya kitu ambacho wengi hawakukitarajia hata kidogo. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ameweka picha za Diamond Platnumz ambaye tunafahamu ni bosi wake na yuko chini ya kituo ambacho Diamond Platnumz anakimiliki kama stories zinavyosemekana. Lakini ukipita katika DP ya Juma Lokole utaona siku zote, siku nyingi kuna picha ya mama Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra maarufu kama Mama Dangote, imekaa hapo kwenye profile akiwa moja ya marafiki zake wa karibu sana na anamuhusudu kupita kawaida. Akaweka picha ya kwanza inayomuonyesha Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na kuandika kipenzi cha Mama Dangote.
Lakini akaja akaweka picha ya pili ambayo alizungumza na kuandika kabisa kwamba ni kipenzi chake yeye, alafu akasindikiza na caption nzito kwamba roho yangu. Maneno ambayo tumezoea kuwaona watoto wa kike wakiwaambia wapenzi wao, maneno ambayo tumezoea kuyaona watoto wa kiume wakiwaambia wapenzi wao. Kwa ufupi ni maneno ambayo mara nyingi yanatumika katika watu ambao wapo katika mahusiano. Imekuwa ni gumzo kidogo kwa Juma Lokole kumwandikia mwanaume mwenzie maneno kama hayo. Lakini kwa fasihi ya kawaida tu ama kwa tafsiri ya lugha ya kawaida, huenda asiwe na maana nyingine yoyote ile ya tofauti. Huenda amesema ni sehemu ya roho yake kwa sababu ya mshahara mzuri anaomlipa, kwa sababu ya maisha mazuri ambayo anaishi kupitia yeye, kwa sababu ya mapenzi yaliyoko ndani yake kuhusiana na Diamond Platnumz. Ila mbaya zaidi ni comments ambazo zimepita katika posti hizo. Ni heri ile aliyomwandika kwamba ni kipenzi cha Mama Dangote, lakini hii aliyokuja kuandika kwamba ni kipenzi chake ndio imekuwa na matusi mengi sana. Watu wengine wanaandika historia ambazo mpaka unashika mdomo kwamba wewe Juma Lokole tumeshakuzoea, ndio maana kwa fulani ilikuwa hivi, alivyokataa ukafanya hivi, unamchukia fulani kwa sababu ya hili na hili, ulimtuma fulani kumtafuta fulani. Bahati mbaya anatajwa majina ya kiume. Ukipita katika comment za page ya Juma Lokole utashangaa. Ni wengi wamekuwa wakitukana matusi mazito na hajaonyesha kabisa kujali. Wengine amekuwa akiwajibu, lakini wengine akiwapuuzia kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai wewe ni mtu mzima ambaye unajua ni kwa namna gani jamii yetu inatakiwa kwenda. Watu kama Juma Lokole ambao wana sehemu kubwa zaidi ya jamii, watu wengi wanawatizama, kumzungumzia mwanaume kama Diamond Platnumz katika mazingira hayo ni hali mbaya sana. Hii inaweza isimuathiri zaidi Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni mwanaume, tena mtu maarufu na mashuhuri vile vile. Kwa kutamkiwa maneno kama haya kwake ni jambo la kawaida, kwa sababu anapendwa na watu wa namna tofauti tofauti, watu wa jinsia tofauti tofauti na wenye huruka na tabia tofauti tofauti. Hivyo hawezi akazuia maneno kama haya kwa kila mtu, sema ni kwa sababu tu Juma Lokole ana nafasi ya kufikiwa na jamii kirahisi zaidi, anatambulika kirahisi zaidi, na hii inafanya iwe katika nyakati ngumu zaidi. Lakini jambo la kujifunza hapa ni kwamba sometimes ni vema kutengeneza mienendo yetu mizuri zaidi, ili hata kama jambo lolote tutakaliandika, jambo lolote tutakalolitamka, jamii ilitafsiri katika mazuri, ilitafsiri katika ubora, ilitafsiri katika maana ambayo haitaleta mkanganyiko wowote, na hii inaweza ikatufanya kuwa salama zaidi katika maisha yetu tuwapo duniani. Ni jambo ambalo limeshtua watu wengi mpaka sasa bado hajaifuta. Ukipita katika page yake Juma Lokole, nadhani utakutana na hiyo picha na utaona comments ambazo watu wamezidondosha. Lakini kabla hujaenda huko, niachie comment yako hapa chini na niambie unalizungumziaje hili na una maoni gani kwa jamii zetu za Kitanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ambao michezo ya namna hii haikuwapo kabisa kwetu. Na kwa nini Juma Lokole watu wamuhusishe na tabia hizo ama na maneno hayo? Kwa nini watu wasijaribu kuelewa kwamba labda anamshukuru kwa sababu ya kazi aliyompatia, amekuwa ni roho yake, amekamata roho yake kwa sababu ya mambo ambayo anayafanya? Kwa nini watu waelekee zaidi katika mtazamo huo? Lakini pia ikumbuke kwamba mtu ambaye ameruhusu nafsi na roho ya mtu ni Mwenyezi Mungu pekee, na kamwe hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akashikilia roho yako. Hii ni Hatua TV, ujumbe wako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Lakini pia usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba kabisa punde tu tunapoweka hewani video zetu. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale alipo ili tuende sambamba zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.